Dunia hii, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu dunia nzima, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sisi tulioko ndani ya Tanzania, ni sisi. Kwa hiyo kama ni kuibomoa hiyo nchi, tutabomoa sisi. Kama ni kuijenga ikapata sifa hiyo nchi, tutaijenga sisi. Kama ni kuipa sijui sifa gani duniani, ni sisi tutakayowapa, tutakayoijenga hiyo nchi. Lakini niseme pia kwamba sisi tuliobahatika kuwa katika nafasi mbalimbali, mawizarani, mashirika na taasisi zote zile ambazo serikali yetu, katiba yetu imekubali ziwepo, sheria na miongozo yetu imekubali ziwepo, na tukachaguliwa tukawa ndio tunaongoza hizo taasisi, tuna wajibu mkubwa, na ndani ya mabega yetu na vichwa vyetu tumebeba hiyo nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani kila mmoja kati yetu akajipime mwenyewe, anafanya vipi? Je, anawajibika? Je, kile kiapo tunachokula? Juzi mmeapa viapo viwili. Mmeapa kiapo kile cha kutumikia nchi, na kama nakumbuka vizuri kuna vipengee wengine wameapa viwili, wengine vitatu, inategemea majukumu yako. Lakini nadhani paragrafu ya pili unasema utaitumikia kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yanayofuata. Na yanayofuata. Sasa kama una dini, kama huna dini, kiapo ni kiapo. Wenye dini waliapa kwa vitabu vya dini zao, na sikuona mtu ambaye kaapa hana dini pale. Wote tuliapa kwa dini zetu. Sasa kama unakwenda kinyume na kiapo ulichokiapa kwa dini yako, nenda kajitathmini mwenyewe. Hakuna atakayeweza kupasua mioyo yenu akaingia vifuani mwenu akajua huyu anafikiria nini, huyu mkweli, huyu sio mkweli, huyu nini. Kila mtu anajijua mwenyewe. Lakini ujue kwamba umebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umebeba jukumu zito, umebeba wananchi wote wanaotaka kwenda kuhudumiwa.